Naam, na sasa tuangalie basi habari za kisiasa hapa Marekani, ambapo mchakato wa utaratibu wa kura za awali kumchagua mwakilishi wa chama cha Democratic atakayechuana na Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu mwaka huu ulimalizika salama, huku kukiwa na maoni tofauti tofauti katika jimbo la Iowa, hasa kuhusiana na kucheleweshwa kwa matokeo. Tuungane na mwandishi wetu Idi Ligongo ambaye yuko Iowa kufuatilia zaidi uchaguzi hii. Naam, Idi, nianze kwa kukuuliza kabisa kwanza, nini kilisababisha matokeo haya kuchelewa?
Kilichosababisha Mary Mgawe ni kile ambacho mwenyekiti wa chama cha Democrat katika jimbo hili la Iowa Troy Price alichoeleza wanahabari ni kwamba wamekuwa wakifanya uhakiki wa zile kura ambazo zimehesabiwa, lakini vile vile taarifa nyingine ambazo zilikuwa zinaeleza ni kwamba kuna uwezekano mfumo wa kompyuta wa kukusanya matokeo hayo nao umekuwa ukiingia katika hitilafu. Kwa hiyo ili kuepusha lawama zozote zile ambazo kama zilitokea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2016, ndicho ambacho kiliwafanya kwamba waone kuwa na haja ya kuhesabu matokeo haya ili kuwa na uhakika kamili pale watakapotoa matokeo kusio na malalamiko yoyote.
Ni kama kawaida ama pengine kama utaratibu, wagombea hutoa hotuba za ushindi ama kuwaonyesha wafuasi wao nia ya kuongeza nguvu katika kampeni, au wale wanaona wameshindwa kutangaza kusitisha kampeni zao kabisa. Kwa hotuba za jana, sijui zilikuwaje?
Hotuba nyingi za jana hazikuwa za kushindwa, nyingi zilikuwa ni kama vile watu wameshinda, kuanzia kwa mgombea Amy Klobuchar, Pete Buttigieg, vile vile kwake Joe Biden, Bernie Sanders. Hotuba zao zote zilikuwa zimejawa mshawasha kwamba hali ni nzuri, japokuwa kwamba unajua jimbo hili huwa linatoa mwelekeo wa kampeni za mgombea fulani. Kwa kuto kuwepo kwa matokeo, hakuna mtu ambaye alikuwa anajihisi kama vile hayupo, yupo nyuma ya matokeo haya. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichokuwepo, na wengi walikuwa wako katika ile haraka ya kuelekea katika jimbo la New Hampshire ambapo wagombea takriban wote waliondoka usiku ule ule wa jana kuelekea katika jimbo hilo kwa ajili ya kuendelea na kampeni zingine kwa ajili ya uchaguzi ndani ya jimbo hilo ambao na wenyewe vile vile una umuhimu mkubwa katika kuelekea kupatikana kwa mgombea wa urais wa chama cha Democrat.
Na kwa upande wako sasa Idi, wakati ulipokuwa katika maeneo hayo ya uchaguzi, hali umeionaje? Mgombea gani anaonekana kukubalika na wapiga kura wanaona masuala gani hasa muhimu kwao?
Kwa kituo ambacho nilichokuwepo dhahiri kabisa ni kwamba Senator wa Vermont Bernie Sanders na Senator wa Massachusetts Elizabeth Warren walikuwa na wafuasi wengi kwelikweli, na hata kwenye sehemu nyingine nyingi tunaelezwa hapa kwamba wamekusanya wafuasi wengi, lakini vile vile Pete Buttigieg naye alikuwa na wafuasi wengi, kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wengi hawakudhani kwamba anaweza akawa amevutia wafuasi wengi, lakini pia bwana Joe Biden yupo, isipokuwa kwa mazingira yaliyopo mchuano nafikiri utakuwa hasa ndani ya jimbo hili kati ya Bi Elizabeth Warren na Bernie Sanders. Na ya masuala ambayo wengi wanazungumzia ni namna ambavyo wagombea hawa wanaweza kushughulikia matatizo yao. Kama nilizungumza na Bi Elite Anderson ambaye anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye aligusia kwamba yeye anamchagua Elizabeth Warren na alisema haya ndiyo ya msingi kwake na kwa nini anadhani anafaa kuwa rais wa Marekani.
Napenda kuchagua Elizabeth sababu yeye ana mpango ambayo unaelekea kabisa sisi kama watu wanaotoka kwa Afrika.
Shukran sana.
Pia zaidi mimi ninakuwa na wabinti watatu wanaenda kwa shule. Yeye anakuwa na mpango mzuri sana ya shule ya kusaidia wanafunzi kwa shule.